Karibu kwenye Dondoo za Mlimani TV, mimi ni Justin Cossan. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imeshauri serikali kutazama upya tozo mbalimbali wanazotoza wananchi ili kuwaletea unafuu tofauti na ilivyo sasa, ambapo tozo hizo zimeonekana kuwa ni mizigo kwao. Ushauri huo umetolewa na katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa CCM Shaka Hamdu Shaka wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari katika ofisi ndogo ya CCM Lumumba mkoani Dar es Salaam. Shaka amesema wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM waliokutana Septemba 6, 2022 wamejadili na kushauri serikali kuangalia vyanzo vingine vya kupata fedha ili kupunguza tozo kwa wananchi. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Innocent Bashungwa amemwagiza katibu mtendaji wa Tume ya Utumishi ya Walimu TSC kupitia na kuchambua upandaji wa madaraja kwa kila mwalimu na kuchukua hatua stahiki za upandaji wa madaraja ya walimu watakaobainika kucheleweshewa stahiki za kupandishwa madaraja. Bashungwa ameyasema hayo leo Alhamisi Septemba 8, 2022 wakati akizungumzia uboreshaji wa huduma kwa walimu, ambapo pia amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri, maofisa elimu, wadhibiti ubora wa shule wawafuate walimu shuleni na kutatua kero na malalamiko yao. Marekani na washirika wake wamekusanyika leo nchini Ujerumani kwa duru mpya ya mazungumzo ya kusaidia Ukraine kijeshi yanayofanyika wakati serikali mjini Kiev inasema jeshi lake limepata mafanikio fulani kwenye uwanja wa vita mashariki mwa nchi hiyo. Waziri wa Ulinzi Marekani Lloyd Austin ataongoza mazungumzo hayo yenye dhima ya kuimarisha umoja na mshikamano wa kuisaidia Ukraine ambayo yatafanyika kwenye kambi ya jeshi ya Marekani ya Ramstein magharibi mwa Ujerumani. Kikosi cha Simba kimewasili salama mjini Lilongwe, Malawi, tayari kwa mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullet. Simba SC ilianza safari jijini Dar es Salaam, Tanzania mapema leo Alhamisi alfajiri ikiwa na kocha mkuu wa muda Juma Mgunda ambaye atasaidiana na kocha Selemani Matola baada ya kuondoka kwa kocha Zoran Maki. Kwa mujibu wa kurasa za mitandao ya kijamii za Simba SC, kikosi cha Simba kimewasili mjini Lilongwe asubuhi hii na kitacheza mchezo wake dhidi ya Nyasa Big Bullets Jumamosi ya Septemba 10 mwaka huu. Na baada ya klabu ya Chelsea kutangaza kuachana na kocha wake Thomas Tuchel, mmiliki wa Chelsea Todd Boehly alikutana na Potter katikati mwa London Jumatano alasiri kwa kile kilichoelezwa kuwa mazungumzo chanya kuhusu nafasi ya baadaye ya meneja wa Brighton huku Stamford Bridge na mipango ya klabu kuendeleza shughuli nzima ya soka. Majadiliano hayo yaliendelea mapema Alhamisi asubuhi leo kwa kuzingatia maelezo ya kisheria ya mkataba wake na wafanyakazi wa chumba cha nyuma cha Potter. Ikumbukwe Chelsea iliweka wazi kuwa iko tayari kukutana na kifungo cha Brighton cha kuondoka kwa kocha Potter.
Artlist.io.
Mauricio Pochettino na Zinedine Zidane ambao wote hawana kazi pamoja na meneja wa Sporting ya Lisbon Ruben Amorim wote pia walikuwa kwenye rada za Chelsea. Hizi ni dondoo za Mlimani TV na mimi ni Justin Cossan.